Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kushirikiana na serikali katika kupiga vita rushwa na ufisadi pamoja na ubadhirifu wa mali za umma unaoendelea katika serikali, huku pia wakiaswa na kujiepusha na vitendo hivyo ili wasiingie katika matatizo. Hamis Suleiman anaripoti zaidi.
Wito huo umetolewa na Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na makamu wa pili wa rais ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi katika sherehe za hafla ya Maulidi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandaliwa na kampuni ya NIDA ya jijini Dar es Salaam. Maulidi hiyo ambayo ilihudhuriwa na makamu wa rais mstaafu Dr. Gharib Bilali na viongozi wa serikali na vyama vya siasa. Viongozi hao wamesema Uislamu ni dini inayopinga ubadhilifu, dhulma na kufundisha haki na wajibu bila kujali itikadi au dini katika jamii.
Tuseme tusishughulika na dini tu, dunia kaiwacha nyuma. Tushughulike na dini kama vile ambavyo inafaa kushughulikiwa kwa maslahi yetu, kila mmoja kwa nafsi yake. Maana hapa unakuja kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu akubali ibada yako, akuepushe na hayo ambayo mtu angeyapata kama akidharau ibada.
Nchi yetu inapiga vita ufisadi. Tukijiepusha na ufisadi, vita hivyo havitatuhusu. Vita vyetu vinapiga vita rushwa. Sisi Waislamu tukijiepusha na rushwa, vita hiyo haitatuhusu.
Wote na viongozi mlioandaa hafla hii kudumisha yaliyokuwa mema na mazuri yanayojitokeza katika hafla kama hii. Kasida nzuri zinazosomwa, milango ya maulidi inaposomwa kwa kughani na kuvutia kabisa, mjumuiko wa pamoja wa rika mbalimbali.
Aidha, waumini wa dini hiyo wameaswa kutekeleza mambo mema aliyofundisha Mtume na kuacha mambo yaliyokatazwa ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.